Laana ya mama.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona umelala hapo? Hebu njoo tuzungumze.
Hebu wewe kaa hapa. Kaa hapa.
Mume wangu, mimi nina usingizi.
Kaa hapa. Sasa hivi saa ngapi? Chokozi. Sasa hivi saa ngapi?
Sana.
Saa 8. Hivi nahitaji kujua. Umenioa au nimekuoa?
Mume wangu, maswali gani hayo? Mimi si umenioa?
Saa 8 mtoto wa kike uliyefunga ndoa unaingia nyumbani kwa mume wako. Kweli? Inaingia akilini?
Mume wangu, mimi nimechoka hapa, nina usingizi. Yaani akili yangu hapo kwanza ishavurugika. Naomba tukalale then kesho nitakuelezea.
Hii tabia sio mara moja. Hii imekuwa ya tatu sasa. Ulirudi na shangazi usiku. Nikasema labda bahati mbaya magari, foleni. Ukaondoka kwenu kijijini. Hukuniaga na hukuniambia. Ukachelewa kurudi. Leo nguo za kulalia unatoka nazo mtaani. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Mapenzi hayalazimishwagi. Mapenzi hayabembelezwagi. Kama nime expire, unaweza kuniambia na sio kunidhalilisha, sio kunifedhehesha. Haina haja. Haina haja ya kuendelea kung'ang'ania kitu ambacho hakikutaki, ukipendi. Using'ang'anie. Mimi sio kidonda kwako. Mimi sio nguo. Hata nguo ukiipenda zaidi inafika hatua unaibadilisha, unavua au inaisha. Kama nime expire ndani ya moyo wako, kuliko kunidhalilisha kiasi hiki, bora tuachane. Bora unipe talaka au nikupe talaka. Hivyo basi, rudi ulikotoka.
Mimi nina akili na wewe una akili.
Mume wangu,
Wait! Don't touch me, please. Usije ukaona upande wangu wa pili. Naomba urudi ulipotoka.
Mume wangu usiseme hivyo. Naomba tukalale, kesho nitakuelezea kila kitu. Mume wangu, mimi nimechoka hapa nina usingizi. Yaani akili yangu hapa kwanza ishavurugika. Naomba tukalale then kesho nitakuelezea.
Hivi wewe unaelewa nini maana ya Kiingereza au Kiswahili? Don't touch me please. Yaani tafadhali usinishike mimi.
Sasa mimi mume wangu kosa langu liko wapi?
Ulijue huyu aliyekuchosha akupe na sehemu ya wewe kupumzika. Sio umechoshwa Kariakoo, umechoshwa Mbagala, umechoshwa Ubungo, umechoshwa Morogoro, umechoshwa Tabora, umechoshwa Singida, umechoshwa sijui huko Ulaya, hapo nakuja kupumzikia kwangu mimi. Inaingia akilini gani? Mbona nizarau na kuzalisha mke wangu?
Mume wangu hayo matusi.
Koma. Ifike hatua tuheshimiane. Rudi ulipotoka, mlango uko wazi.
Sasa mimi naenda wapi sasa hivi? Mimi sijatoka sehemu yoyote mume wangu.
Ulipokuwa ndio ende hapo hapo.
Mume wangu basi naomba.
Wewe. Nitakutafuna mbichi wewe.
Basi nenda kulala kwenye kiti. Usingizi mume wangu nakuomba.
Hivi unaelewa ninachokizungumza au unaona kama mimi natapika? Usije ukanijua upande wangu wa pili. Rudi ulipotoka.
Basi sawa, twende ukapumzike ndani. Nakuomba. Mbona mume wangu unafika mbali?
Toka nje. Toka nje. Sasa hicho kiti kama nimekinunua mimi, sitaki kuona nyama nyama zako hapo. Kama amekinunua huyo malaya wako huyo, kaa. Sasa nikukute hapo. Wewe. Sasa naingia ndani nikukute hapo hapo. Mwanamke malaya kama nini? Umekosa nini kwangu wewe umbwa wewe? Nilikuwa maskini sawa. Ungesema bwana mume wangu hana hela ya kunipa, hana viposho posho, lakini kila kitu nakupa. Pesa, jumba la fahari, kiyoyozi ndani, feni ndani, maua yenye kuongea ndani, lakini wewe umeng'ang'ania ng'ang'ania na malaya wako.
Shangazi, naomba uniambie ukweli. Sitaki unifiche hata kimoja.
Shangazi, wewe unasema hivi?
Hivi mume wangu mwanamke aliyoachana naye alibahatika kupata naye mtoto?
Alishawahi kuzaa naye mtoto wa kiume.
Yuko wapi huyo mtoto?
Hata sikumbuki, maana katoka muda mrefu na hatujui ameelekea wapi.
Aya shangazi, samahani kama nitakuwa nimekusumbua, maana yangu yalikuwa ni hayo tu.
Shangazi, kwani kuna nini?
Mama, toa miguu niangalie TV.
Wewe mtoto wewe koma. Afu mimi sio mama yako, nilikwambia uniite nani? Nilikwambia uniite nani? Niite mchokozi. Sio umenielewa? Tena usiniharibie siku yangu, sitaki leo kuongea na wewe. Alafu wazazi wako wako wapi? Yaani namaanisha mamako na babako wako wapi? Ha? Yaani mimi naongea kitu cha maana, wewe unakuja unapanda juu tena unakunja nne. Emshuka. Nimekuuliza wazazi wako wako wapi? Wewe mtoto tena nitakunyongea hapo hapo. Yaani mimi nakuuliza unakuja tena Jeuri eh?
Mchokozi, leo sitakuangalia na wewe.
Wewe mtoto koma, usinijibu hivyo mimi. Nitakupiga vibao alafu babako akija mwambie. Sijui ndo babako, sijui ndo mjombako, koma. Shenzi wewe. Wazazi wako wako wapi?
Sina wazazi.
Wewe umeshuka mbinguni? Kwa Mungu kaja tu kwa kushusha.
Ndio.
Hem, toka. Toka hapa. Hem, toka hapo, nenda chumbani kwako huko.
Huu muda wa kuangalia TV kwa watoto. Wewe nenda kaangalia chumbani kwako. Si unaona sasa? Unaona sasa? Raha kuangalia mbuga za wanyama Tanzania. Yaani kutokuwa na kazi mtihani. Yaani unakaa unaangalia miziki isiyokuwa na adabu. Angalia Tanzania Safari TV. Ndio zinakufundisha vitu.
Unasemaje? Nakuuliza wewe unasemaje? Unasemaje? Mwangalie macho yako yalivyokuwa mibaya. Alafu mimi sitaki uniangalie hivyo, unaniangaliaje?
Mama, nafedheheka na unatambua kabisa mimi mwanao hamkunisomesha. Hivyo mama, naomba uelewe.
Nateseka mwanangu.
Nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya.